Ya kuijenga Tanzania na kuijenga Tanga yetu. Tanga ya Machi 2021, mara ya mwisho ulipofanya ziara ukiwa makamu wa rais, na Tanga ya Machi 2025 ni tofauti sana. Tanga ya sasa chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan imepiga hatua kubwa sana za kimaendeleo. Mheshimiwa Rais, muda hautoshi kusema mambo yote makubwa uliyotufanyia watu wa Tanga mjini. Itoshe kusema Wanatanga mjini tunakushukuru na kukupongeza sana kwa kazi kubwa na nzuri unayoifanya. Ndiyo maana leo mimi na wanawake wenzangu wa Kitanga tumekupokea kwa shada la asumini, waridi na kilaua ili kuonyesha mahaba yetu kwako. Kama haitoshi, Mheshimiwa Rais, nimemuona mwenyekiti wangu wa CCM wa wilaya Meja mstaafu Hamisi Bakari Mkoba, naye kapiga kishada cha waridi, kilua na asumini kukusaluti kwa kazi kubwa na nzuri ulioifanya katika jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais, mahaba yetu kwako ni makubwa sana. Imani yetu kwako ni kubwa sana. Matumaini yetu kwako ni makubwa sana. Kwa ujumla, kazi umeifanya vizuri sana. Hongera sana. Hakikisha tunakuombea heri na afya njema, lakini kukupa kura zote za ndio Oktoba 2025. Mikono juu Wanatanga, kura za Samia. Mikono juu Tanga, kura za Samia. Mheshimiwa Rais, tunapongeza uamuzi wa Chama cha Mapinduzi kupitia mkutano mkuu wa CCM Taifa wa kupitisha kuwa mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, tukuahidi Wanatanga tutafanya kampeni za shuka kwa shuka, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, uchochoro kwa uchochoro, kuhakikisha unakamata kura zote za jimbo la Tanga mjini. Tanga mjini oye! Mheshimiwa Rais, mimi na mkuu wangu wa wilaya tumejitafakari sana, tukasema tuje na kauli mbiu yetu kwamba Tanga mjini na Dr. Samia Suluhu Hassan tumekuverify mitano tena, kazi iendelee. Tanga oye! Mheshimiwa Rais, sitawatendea haki Wanatanga kama sitaeleza japo kwa ufupi kazi zako katika jimbo la Tanga mjini. Kwa upande wa elimu, umetuletea fedha nyingi sana za kujenga shule mpya za msingi na madarasa, shule mpya za sekondari, kununua madawati pamoja na kuendeleza sera ya elimu bila malipo. Tunakushukuru sana. Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan, rais anayejali wanyonge, rais mwenye utu na upendo kwa watu wake. Mama, Mwenyezi Mungu akulipe heri na yaliyo mema. CCM oye!
Yetu ya wilaya Masiwani pamoja na kuboresha hospitali ya rufaa ya Bombo. Mheshimiwa Rais, leo watu wa Geza, watu wa Kisimatui, watu wa Mzingani, watu wa Kiruku wana zahanati kwa sababu ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Samia Suluhu Hassan, mitano tena, kazi iendelee. Mheshimiwa Rais, sekta ya maji, alhamdulillah. Tanga mjini tunafanya vizuri sana katika sekta ya maji. Na kwa hapa Mheshimiwa Rais, nikupongeze kwa ubunifu wa kuja na kijani Green Bond zaidi ya bilioni 54 kuboresha mtandao wa maji kwa ajili ya Tanga na maeneo wilaya za jirani. Lakini kipekee nimpongeze sana mdogo wangu Jumaa Hamidu Aweso kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya katika sekta ya maji kwenye jimbo letu la Tanga mjini. Mheshimiwa Rais, kuna kata za pembezoni ya Tanga, Chongoleani, Mabokweni, Kiomoni hazijawahi kuwa na maji ya bomba hadi ulipoingia madarakani. Tunakulipa nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Wanatanga tunamlipa nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Tunapaswa kumwombea na kumpa kura zote za ndio Oktoba 2025. Kirare leo kuna maji, Mzizima kuna maji, Mabokweni kuna maji. Sekta ya umeme, Mheshimiwa Rais, watu wa pembezoni ya jiji la Tanga, maeneo ya Mapojoni, Chongoleani, Tongoni, Marungu wamepata umeme kwa sababu ya fedha nyingi ulizotuletea Dr. Samia Suluhu Hassan. Sekta ya barabara Tanga, Mheshimiwa Rais, inapendeza kwa barabara za lami na taa za barabarani, lakini Tanga asili yake ni Ngamiani, barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Umeandika historia Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kupitisha lami kutoka barabara ya kwanza hadi barabara ya 21. Huyu ndiye Dr. Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo zaidi. Tumepitisha lami barabara ya Lumumba. Mheshimiwa Rais, kuna barabara mbili zinatoka barabara ya kwanza mpaka barabara ya 21. Barabara ya Lumumba Samia akapiga lami. Barabara ya Askari Samia akapiga lami. Barabara ya kwanza mpaka 21 tuna lami. Tutake nini Dr. Samia Suluhu Hassan? Lakini pia tumefungua barabara za vijijini, lakini pia tumeendelea kuboresha madaraja na mifereji. Kipekee tukushukuru kwa barabara ya Tanga Pangani. Tanga Pangani, Mheshimiwa Rais, kidogo nimefurahi juzi ulilisemea vizuri na Waziri Ulega alisema mkandarasi amelipwa fedha zote bilioni 10 ili kukamilisha ujenzi wa barabara ya Tanga Pangani. Mheshimiwa Rais, barabara ya Tanga Pangani kata 20, kata 10 kati ya kata 27 za Tanga mjini zinagusa barabara ya Tanga Pangani. Kata ya Kirare, Tongoni, Marungu, Masiwani, Tanga Sisi, Duga, Magaoni, Mwazange, Mabawa na Msambweni. Ombi letu Mheshimiwa Rais, na niliongea na Waziri Ulega, najua kakaangu mdogo wangu wa Yesu anafurahi. Watu wengi wako kipande hiki cha Tanga Pangani, Ujenzi kwa kiasi kikubwa umeelemea kule. Kuna watu wanakwenda shule kila siku kutoka Machui kwenda Mkwakwani, wagonjwa wanatoka Machui kwenda Bombo. Kwa tunaomba mkandarasi ajaribu kubalansi kipande cha Tanga Pangani na Pangani Tanga. Lakini kaka mdogo wangu Aweso, sio kwamba nakubania, nataka tufaidi wote ndugu yangu, na mimi nataka kurudi jimboni Oktoba 2025. Hapo vipi? Mheshimiwa Rais, sisi watu wa Tanga hatutakusahau kwa barabara ya Tanga Pangani, kwa sababu miogo ya Tanga inatoka Kirare. Tutarahisisha usafiri wa bidhaa zetu. Lakini pia tukifungua barabara ya Tanga Pangani, tutachochea utalii katika fukwe za Tanga na Pangani, kama wenzetu wa fukwe za Diani Mombasa na Diani Mombasa pamoja na Nyali kumejaa mahoteli. Kwa hiyo Tanga Pangani ikitandikwa lami, tunaamini tutawashinda Diani Beach na tutawashinda Nyali Beach. Mheshimiwa Rais, nikushukuru pia kwa fedha za kujenga masoko yetu kupitia mradi wa TACTIC, soko la Makorora, soko la samaki la Dipsi, lakini pia soko la Mlango wa Chuma na soko la Mgandini na soko la samaki Kasera. Tunakushukuru kwa mikopo ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Tanga oye! Niseme nisiseme? Aronda nene yangu ni naronda nene na evu matiti fitina. Mheshimiwa Rais, funga kazi ya Dr. Samia Suluhu Hassan katika jiji la Tanga ni maboresho ya bandari ya Tanga. Umetuletea bilioni 249.1 kwa ajili ya kuboresha bandari ya Tanga. Nakumbuka Machi 2021 ulifanya ziara katika bandari ya Tanga na ukasema unaibeba ajenda ya bandari ya Tanga. Mama, umekamilisha kwa vitendo maneno yako. Leo Tanga bandari inapokea mameli makubwa. Mwenyekiti wa chama cha madereva wa magari makubwa ya transit, kaka yangu Abdalla Mukulu, anasema Tanga hatukuwa na bandari, tulikuwa na ufukwe. Samia Suluhu Hassan ametuletea bandari katika jimbo letu la Tanga mjini. Tumepata ajira, tumepata fursa za uwekezaji na tumepata fursa za biashara. Ndugu zangu, huyu ndiye Samia Suluhu Hassan. Maneno machache, vitendo zaidi. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kwa upande wa sekta nimesema ya umeme nimeshamaliza. Nimalize kwa kusema mambo makubwa mengine mawili ambalo ni suala la viwanda. Namshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ameliongea. Mheshimiwa Rais, Tanga ya miaka ya 70 na 80 ilikuwa ni jiji la viwanda. Nadhani tulikuwa namba 2 baada ya Dar es Salaam. Mama, tunakuomba utubebe, utushike mkono, tufufue viwanda vya Tanga, kiwanda cha chuma, kiwanda cha molea, kiwanda cha saruji, kiwanda cha mablanketi na nguo na kiwanda cha Sixomel. Mheshimiwa Rais, vijana wetu watapata kazi, kina mama watapata ajira, kina baba watapata ajira. Rais, tunakuomba mama yangu, nafahamu huruma na upendo wako kwa Watanzania. Utarudi Oktoba, ukirudi Ikulu tunakuomba utubebe kwa ajenda ya viwanda vya Tanga. Mheshimiwa, Kini halina chuo kikuu. Nadhani ndiyo jiji pekee Tanzania lisilokuwa na chuo kikuu. Tulikuwa tunajenga chuo kikuu Tanga, bahati mbaya kikapelekwa kwenye wilaya nyingine. Mheshimiwa Rais, makao makuu ya mkoa yanapaswa kuwa na chuo kikuu.
Utakaporudi Oktoba 2025, tunakuomba utusaidie tupate chuo kikuu, na sisi watu wa Tanga tunapendekeza kiitwe Chuo Kikuu cha Shaaban Robert ili kulinda na kuenzi heshima ya mzee wetu wa Tanga Shaaban Robert. Mheshimiwa Rais, najua unavyohangaika, najua unavyokubalika. Tunaweza tukaanzisha Shaaban Robert Linguistic University in Tanga City. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Rais, kwa uwezo wa Allah tunaamini jambo hili utalipokea. Mheshimiwa Rais, na sababu kubwa inayosemwa Tanga hatuna maeneo. Mheshimiwa Rais, maeneo tunayo. Tuna chuo eneo la Lita lina hekta 1700. Huwezi kuwa na pori katika jiji. Tupate hata ekari 300 tujenge chuo kikuu katika jiji letu la Tanga. Mheshimiwa Rais, watu wa Tanga watakushukuru sana. Lakini pia naomba nifikishe kilio cha wakazi wa kata za pembezoni kuhusu umeme wa REA. Mheshimiwa Rais, Tanga ni jiji, lakini tuna kata 11 za vijijini ambazo ni Machongoleani, Mabokweni, Mzizima, Kiomoni, Pongwe, Marungu, Tongoni. Wana mitaa lakini ni vijiji. Mwenyekiti wa wazee wa CCM wa mkoa wa Tanga, kaka yangu Pashua, ananiambia hatujulikani, hatupo kijijini wala hatupo mjini, labda mtuite watu wa maporini. Mheshimiwa Rais, ombi letu, maeneo haya ya vijijini wananchi waunganishiwe umeme kwa bei ya REA ya 27,000 kama vijiji vingine vya Muheza, Mkinga, Pangani na wilaya nyingine. Lakini ombi la mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, hospitali yetu ya rufaa ya Bombo tulikuandikia maombi ya kujenga TEA. Eneo hakuna. Mheshimiwa Rais, tunaomba, Tanga ni mkoa mkubwa, tupate eneo la National Housing ili tujenge jengo la mama na mtoto katika mkoa wetu wa Tanga. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kukushukuru tena kwa kunipa fursa hii, lakini nikushukuru sana kwa kuniamini na kunipa heshima ya kuhudumu katika serikali yako katika wizara mbili, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya. Nitaienzi na kuitunza heshima hii daima. Kupitia kufanya kazi chini yako Mheshimiwa Rais, nimeona dhamira yako, kiu yako na juhudi zako na huruma zako za kuwaboreshea maisha wa Tanzania. Tunakuahidi watu wa Tanga mjini, tutaendelea kukupenda, kukuulize pia kwa kumshukuru mkuu wangu wa wilaya, mdogo wangu Jafari Kubecha, mwenyekiti wa CCM wa wilaya, meja mstaafu Hamisi Bakari Mkoba, waheshimiwa madiwani wakiongozwa na mstahiki meya, viongozi wote kwa kazi kubwa na nzuri wanayoifanya katika kuijenga Tanga yetu. Lakini nimshukuru mkuu wa mkoa pamoja na mwenyekiti wetu wa CCM wa mkoa wa Tanga. Mnyonge mnyongeni, haki yake mtembeni. Ustadhi Rajabu ametusaidia kumaliza upinzani ndani ya jiji la Tanga. Tanga hatuna upinzani. Tanga sasa hivi tuna vibe ya rais. Naomba niseme sisi watu wa Tanga mjini tumekuandalia kazawadi kadogo. Sisi hatulimi, lakini ni wafanyabiashara wadogo wadogo, na kwa sababu tunakaribia kipindi cha mfungo wa Ramadhani, tumeandaa misahafu miwili iliyonakshiwa ikiwa ni zawadi yetu kutoka kwa watu wa Tanga kwako kuelekea mfungo wa Ramadhani. Licha ya kwamba hatulimi, lakini tunafanya ufugaji nyumba nyumba zetu. Tumekununulia ng'ombe wawili wa kisasa wa maziwa kama watu wa Tanga wengi wanavyofanya, ili uweze pia kupumzika, lakini pia kuwatumia kwa ajili ya kupunguza stresi na mawazo ya kazi. Na ng'ombe hawa ni wa kisasa, ni ng'ombe ambao wanazaa kwa wingi. Mheshimiwa Rais, Tumekuandalia picha kubwa iliyochorwa na vijana wa Kitanga ikiwa na alama ya kazi zako kubwa ulizofanya. Lakini tumekuandalia bidhaa za mkonge, vipepeo vya asili vya kumpepea baba yetu pia, kwa sababu saa nyingine tunaamini mahaba sio feni au AC, lakini ni vipepeo vya asili. Tumekununulia tebo mati za bidhaa za mkonge pamoja na vikapu vya kuweka mapambo. Ndugu zangu, naomba niwashukuru sana. Mheshimiwa Rais, nadhani umeona mapenzi ya watu wa Tanga kwako. Vijana wa bodaboda wamesema hatutoki mpaka tumsindikize mama hadi Mkwakwani, na wamekusindikiza vijana zaidi ya 1000. Watu wamekuja tangu saa 12. Naomba nizione kura za Dr. Samia Suluhu Hassan Oktoba. Kura za Samia Suluhu Hassan Oktoba. Tanga oye! Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Asante sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Tanga oye! Mheshimiwa Odo oye! Wanatanga, niwaambie kitu, niwaambie kitu. Vijana wa Masa, niseme Diamond yupo.